Kibu Denis mkandaji ambaye ni mshambuliaji kunako klabu ya Simba Sport Club ameweza kuaga rasmi mashabiki zake kwamba kwa msimu unaofuata basi yeye hawezi tena kuwa anaitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Kibu Denis Prosper aliweza kuaga mashabiki hao kupitia mtandao huu, huku akidai kila lenye mwanzo huwa na mwisho. Alhamdulillah, nawashukuru wanasimba wote kwa ushirikiano wenu. Shida sio mimi, shida ni uongozi. Hayo ni maelezo ya Kibu Denis Prosper ambaye alidai kwamba yeye hakuwa na matakwa ya kuweza kuondoka kunako klabu ya Simba, ila shida ni viongozi ambao wamemfanya yeye aweze kutoka kunako klabu hiyo. Kibu Denis anajulikana kama mkandaji baada ya kuwafunga Yanga bao 2 ndipo kaitwa Kibu Mkandaji, ambaye amefanya kwa mara ya kwanza alitokea klabu ya Prison kutokea kule Mbeya ambapo alionekana klabu ya Simba, lakini baadaye akaweza kuitumikia klabu ya Simba hiyo kwa takribani misimu miwili. Lakini kwa sasa kulikuwa na tetesi ambazo zinadai kwamba pengine Kibu Denis anaweza kusajiliwa na klabu ya Yanga inatokea hapa Dar es Salaam, mitaa Kariakoo. Lakini kwa upande wake Kibu Denis hajaweza kueleza ni kitu gani ambacho ni timu gani ambayo yeye anaenda kuitumikia, ila ameweza tu kuwaaga mashabiki kwa klabu hiyo na wapenzi pamoja na viongozi, huku akiwapa tuhuma nzito viongozi kwamba ndio ambao wameweza kumfanya yeye aweze kuondoka, kudai kwamba anawashukuru wana Simba kwa ushirikiano wao wa ushirikiano, lakini tatizo sio yeye, tatizo ni viongozi wa klabu ya Simba ambao wamemfanya aondoke. Kibu Denis ni mmoja ya wachezaji wanaotumikia klabu ya Simba ambao tetesi zao zinaonyesha kwamba hawataweza kuitumikia tena klabu ya Simba msimu ujao, kwa kuwa baada ya dirisha kubwa kufunguliwa wanaweza kuondoka. Yupo Kibu Denis, yupo Chama, lakini yupo na Onana Osombe ambaye naye yupo kwenye rada za kutafutwa na vilabu vikubwa vikubwa barani Afrika, lakini hata nje ya bara la Afrika. Hivi ndivyo ambavyo Kibu Denis ameweza kuaga mashabiki na viongozi wa Simba.